Na leo tulikuwa tunahitimisha mafunzo ya siku 5 ambayo yalianza tangu siku ya Jumatatu, na mafunzo haya yalikuwa yanahusisha wataalamu kutoka shirika la petroli nchini, yani TPDC, na lengo la mafunzo lilikuwa ni kujaribu kuwakumbusha, kutoa elimu ya matumizi ya vyanzo vya mionzi, ya kinga hasa ya matumizi ya vyanzo vya mionzi. Kwa hiyo tumewafundisha, tumewapa elimu ya namna ya kutumia vyanzo hivi salama bila kuwaathiri wao wanaotumia, lakini pia isije ikawaathiri watu wengine ambao hawavitumii, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa karibu navyo, lakini pia kujaribu kulinda mazingira yetu, kwa sababu vyanzo hivi vinaweza vikawa na athari kwa wanadamu, mazingira yanayotuzunguka na hata wanyama. Kwa hiyo lengo hasa lilikuwa ni hilo, kuwafundisha wenzetu namna ile miko ya ukinga ya mionzi, ili wajue namna ya kufanya kazi na hivi vyanzo, kujikinga wao wenyewe, kuwakinga wafanyakazi wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa karibu na hivi vyanzo pamoja na mazingira. Na kama nilivyosema, tume ina jukumu kubwa la kutoa hizi elimu si kwa wafanyakazi tu, lakini hata kwa public, kwa maana kwamba wananchi wote. Zishafanyika, tume ishafanya program mbalimbali za kwenda katika mazingira yale ambayo yale madini haya ya urani na madini mengine ambayo yanatoa mionzi either yanatarajia kuchimbwa au yanachimbwa, kutoa elimu kupitia either kwa viongozi wao au kwa wananchi, kwa kuwakusanya na kuwaeleza madhara yanaweza kutokea kama watatumia vile vyanzo isivyokuwa salama. Kwa hiyo tume inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wananchi. Sio kwamba tu lazima twende site, lakini tunatumia program mbalimbali za vipindi, zinaweza ikawa za redio, katika makala za magazeti na media nyingine nyingi, mitandao ya kijamii, kuhakikisha kwamba elimu hii inamfikia mwananchi na anaweza kuelewa madhara na namna ya kujikinga na teknolojia hii.
Mafunzo haya yamekuwa ni muhimu hasa kwangu mwenyewe binafsi kwa sababu ni mtu ambaye nahusika na usimamiaji wa masuala yote ya afya za wafanyakazi au watu kwenye maeneo yetu, lakini pia mazingira pamoja na usalama wa mitambo. Kwa mafunzo haya yamekuwa ni muhimu kwa sababu yametupa uelewa mzuri sana kwenye masuala ya mionzi. Sisi kwenye eneo letu la kazi tuna ile tunakiita kifaa cha kukagulia mizigo inayokuja kwenye maeneo yetu, au hiyo tunaita baggage scanner, ambayo kwa mafunzo haya tumeshajua kwamba ni chanzo cha mionzi. Lakini tunawezaje tukawa na chanzo cha mionzi na tukabaki salama? Ndio mafunzo haya yalijikita kwenye hilo eneo kwamba tunacho chanzo cha mionzi, lakini pia tunao watu ambao wanafanya kazi maeneo hayo, na watu lazima wawe salama, lakini pia lazima tuhakikishe kila mzigo unaokuja kwenye maeneo yetu hauna kihatarishi chochote. Kwa maana yake ni kwamba mzigo lazima ukaguliwe na wanaofanya hiyo kazi ni watu pia. Vyote lazima vifanyike, lakini kwenye hali ya usalama. Kwa mafunzo haya yametupa uelewa mzuri na mafunzo mazuri kwenye masuala ya usalama wa mionzi, na pia tumepata kuelewa mionzi ni nini, kwa sababu kabla ya mafunzo ni kwamba tulikuwa na kifaa lakini bado uelewa juu ya mionzi ulikuwa uko kidogo. Lakini kwa mafunzo haya tumeongeza uelewa wa masuala ya mionzi na usalama wa masuala ya mionzi. Lakini pia ikitokea dharura kwenye hicho kifaa chetu cha mionzi tunafanya nini? Mafunzo haya yametuwezesha kuwa na uwezo wa kujua kitu gani cha kufanya tunapopata hali yoyote ya dharura kwenye kifaa chetu cha mionzi. Kwa ujumla tunasema mafunzo haya yamekuwa na nafasi kubwa ya kuniinoa kama mtu ambaye anasimamia masuala ya afya na usalama, ili nitakaporudi kwenye eneo langu la kazi niweze kufuata utaratibu ambao nimefundishwa kwenye masuala ya usalama ili watu waendelee kuwa salama.
Naomba hicho mlichokipata sasa kikafanye teknolojia ya nyuklia itumike kwa matumizi sahihi. Hivyo nchi yetu itapata fursa ya kutumia teknolojia ya nyuklia kwa maendeleo ya taifa badala ya kuwa na madhara. Kama unavyosema walianzisha mafunzo kwa maana ya kwamba nyie mnapofanya kule muwe salama, lakini Na wananchi wote wanaowazunguka, lakini pamoja na mazingira yetu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.